Sasa mambo makubwa ambayo tumezungumza hapa, bado changamoto ni zile zile. La kwanza, changamoto mbegu. Mikataba, changamoto ya kusemwa sana, ingawaje kuna changamoto nilikunong'oneza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Teknolojia, shughuli za utaalamu ugani kwa wakulima, mtaji, namna ya kuwafikia wakulima. Nitasema kwa kidogo tu haraka haraka tunachofanya. Yale mengine ambayo yamezungumzwa kuhusu sheria ya kilimo na ardhi, nadhani amezungumza mwenyekiti wa Baraza la Wakulima Dr. Jacqueline Kindi. Tunaenda kuipitia tena sheria ya kilimo, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ilikuwa imeshaletwa, imefika MTC wakati niko katibu mkuu, ikarudi imekaa muda mrefu sana. Tutaipitia tena tuone uwezekano wa kuisukuma ili iweze kuainisha maeneo ya kilimo na maeneo ya kilimo yalindwe kama hifadhi za taifa zinavyolindwa. Jingine, tatizo la mizani tutapeleka, tutaongea na wenzetu wa Wizara ya Viwanda kuhakikisha kwamba uuzaji unaenda vizuri bila kumpunja mtu wa upande wowote. Wamependekeza mkutano mwingine, naamini Mheshimiwa Waziri Mkuu, imekuwa ni kawaida yako kufanya vikao hivi, kwa tunakuombea afya na uzima. Baada ya mwaka mmoja uje utuongozie kikao, alafu sasa hapo kama alivyosema mojawapo ndio tutaulizwa sasa yale yote ambayo mliahidi mmefikia wapi, na sisi tutajitahidi tuwe tayari kwa ajili ya kufanya. Swala maghala ya alizeti tutalibeba kama alivyosema. Kuunda jukwaa la alizeti ni swala zuri, tumezungumzia jukwaa la ngano, nadhani hata la alizeti kwa ajili ya kukutana mara nyingi zaidi. Ukiacha hiki kikao kikubwa cha waziri mkuu, huwa tunakutana mara nyingi zaidi kuangalia zile changamoto zinavyojitokeza, tutaliangalia hilo. Swala la ardhi, kwa mfano Dodoma, nadhani TAMISEMI na wakuu wetu wa mkoa tutashirikiana nao kwa ajili ya kulitatua. Bei elekezi, naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu tusilijibu moja kwa moja. Kuna kazi kidogo ya kufanya. Inawezekana tukaharibu au kujenga zao vile vile. Lakini cha muhimu ni kuhakikisha kwamba tuna mikataba. Ile mikataba inakuambia bei mapema kabla hujaanza kulima. Kwa hiyo mwenyewe unapoenda kulima una hakika kabisa kwamba hii bei naikubali ama sikubali. Sasa nadhani nilipoenda kutembelea kiwanda cha Pyxus waliniambia kwamba wanapoweka bei wakakubaliana na mkulima, halafu wanakuletea huduma ya ugani, wanakuletea na mbegu. Wakati wa kuvuna wanakata ile gharama yao kidogo, lakini wakasema endapo wakati wa kuvuna bei itakuwa imeongezeka, na wenyewe wanakuongezea kidogo ile bei. Tutakachofanya, tutapitia hii mikataba yote tuone nini cha kufanya, ila tukubaliane. Ukishasema sijui kama ukisema kwamba bei ikiongezeka lazima iongezeke, na bei ikishuka tunafanyaje? Kwa tukumbuke mkataba ni mkataba, tujaribu sana kuheshimia mikataba. Changamoto moja ambayo tulipata, kuna baadhi ya wakulima wanachukua mbegu za msindikaji, wanaletewa huduma, wanasaidiwa mechanization, kuotesha kila kitu mpaka siku ya kuvuna. Sasa siku ya kuvuna wanapata tamaa, nadhani Mheshimiwa Bashe amezungumzia kidogo. Siku ya kuvuna ikifika, wanajaribu kumuuzia mtu mwingine kwa sababu hatalipia zile gharama walizopewa. Lilifanyika katika mkoa mmoja, sitautaja. Sasa hii kampuni ilivyoanza kwenda kuwafuatilia wale wakulima, wakaenda wakalobi kwenye mikoa, mamlaka za mikoa, kwamba hawa wasituingilie. Na ule mkoa ukapiga marufuku ile kampuni isiende kule. Kwa mimi nashukuru kwamba sasa hivi tutafanya kazi pamoja na TAMISEMI na Mheshimiwa Waziri Mkuu utatuongoza kwamba ukiingia mkataba ni mkataba. Ile bei utaikubali au utaikataa, na sisi kwenye kilimo tutasimamia kuhakikisha kwamba upunjwi pale mapema. Lakini umeshajifunga kwa mkataba, lazima umuuzie yule mwenye mkataba wake. Tutaangalia uwezekano wa kuingiza na bima vile vile endapo kutatokea hali ambayo itasababisha mazao yasijitokeze, tutaangalia gharama yake itakuwa kubwa kiasi gani. Kwa hilo tutaliangalia, na hoja kubwa ilikuwa ndio hiyo ya bei elekezi. Bei elekezi tukiweka moja kwa moja sasa hivi tunaweza tukavuruga kabisa sekta. Lakini madhali utakuwa unajua wewe una eka zako 1000, unajua kwamba bei ni kiasi gani, gharama za kulima unazijua. Ukishakubali kwa kweli, sidhani kama kuna sababu tena ya kugoma katika hilo. Sasa mengine ambayo yamezungumzwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, hilo la mkataba uwe flexible, naliacha. Sasa swala la VAT, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nalifahamu, nilikuwepo na tunaendelea na mchakato kwenye serikali. Ni kweli tunapoweka VAT kwenye haya makampuni makubwa, na kwa sababu ili uwe VAT registered lazima ufikie threshold, lazima turnover yako ufikie sehemu fulani. Wakamuaji wengi hawafiki huko. Wale makampuni makubwa wanakamua mafuta, wanafanya double refinery, wanaondoa na ile sabuni iliyoko kwenye mafuta. Wanaingia sokoni, wanakutana wale ambao hawafanyi hata double refinery. Tunanunua mafuta mengine tunakula na sabuni humo ndani, lakini ushindani unakuwa mgumu. Wakati hao wote wanaenda kununua mbegu kwa mtu yule yule.
Hili tutaendelea kulifanyia kazi ndani ya wizara, na Mheshimiwa Waziri Mkuu niliongea naye pale mezani akaniambia endelea kuengage. Tutaendelea kuengage. Tusipofanikiwa mwaka huu, mwakani tutajua tunafika wapi, lakini kazi ya serikali wakati mwingine ni kuengage, na hasa kwa sababu budget sasa hivi imeshafika mbali sana, na lazima mimi binafsi niheshimu kidogo kazi ambayo tayari waziri wa fedha ameshaifanya. Lakini engagement itaendelea, na tulifanya very technical analysis. Tulitengeneza timu ikafanya kazi vizuri na analysis, na hata kama serikali inapoteza mapato ni kiasi gani, wala sio hela nyingi sana. Lakini nadhani basi tu imekuwa hivyo sasa hivi, na hii tutaenda nalo kwa sababu kama tunataka, kama nadhani Mheshimiwa Bashe alizungumza, kama tunataka hao wazalishaji wadogo wakishamaliza wachukue walichozalisha wapeleke kafanywe secondary refinery, wote watengeneze fedha, lazima tujenge uwanja ambao unalingana. Hatutaki VAT ipelekwe kwa hao wazalishaji wadogo kwa sababu kwanza sheria hairuhusu, lakini tungependa hawa kuwa zero rated ili tuhakikishe kwamba tunashindana. Ni gharama ndogo ambayo tutaingia itatuongezea mapato, na tulifanya analysis tukadhani kama ndani ya miaka miwili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, miaka miwili, miaka miwili na nusu, serikali itarikuu hela zake kwenye zile kodi nyingine za ajira, zile PAYE na kadhalika ambazo tutakuwa tunaziuza. Kwa hiyo naomba tu wenye viwanda endeleeni kuwekeza, na ambao hamjaja njooni. Na natoa mfano mmoja tu hapa, ilichukua miaka miwili kuleta pendekezo ambalo ni simple sana la kuhakikisha kwamba bei bia ambayo inatumia malt ya ndani inakuwa na excise duty ndogo zaidi. Sasa nasikia watu huko nje wanasema kodi ya bia imepungua, kwa hiyo tuanze kunywa. Haijapungua kwa sababu bado hatuna bia ambazo zinazalishwa kwa malt ya ndani. Imepiganiwa kwa miaka miwili. Juzi hapa tumefanikiwa, Waziri wa Fedha ameiweka kwenye sheria, ataweka kwenye sheria, na kiwanda kikubwa kitajengwa sasa ndani ya miaka miwili kitakamilika pale Dodoma. Tutaweza kununua sasa shairi tani 35,000 kwa ajili ya kuzalisha bia yenye kutumia malt ya ndani. Kwa hata hilo la ku zero rate, naomba tuvumiliane, tutakwenda. Kwa hao wawekezaji wanataka kuja, njooni, halitashindikana mbele ya safari. Kwenye kupima udongo, hili limesemwa na niliona linapigwa makofi sana sana waheshimiwa wabunge wenzangu hapa. Ni kweli. Sasa sisi toolkit ambazo tumeziweka kwenye budget nadhani ziko 46 kwenye budget ya mwaka huu, ziko 46 nadhani. Lakini hii mikoa mitatu kila halmashauri itapata, na wale maafisa ugani wote watakuwa trained namna ya kutumia kwa ajili ya kufanya analysis. Nyingine tutasambaza, lakini tumeongea na bodi nyingine za mazao na vyama vya ushirika kununua nyingi zaidi na kuzisambaza katika nchi nzima ili kutupunguzia changamoto. Lakini mwakani nadhani tutanunua za kutosha kwa ajili ya kukava nchi nzima. Kuna moja amelizungumza Mheshimiwa Mtaturu nadhani. Hili naomba nitolee maelezo zaidi kwa sababu alichosema ni kweli kwamba, na hili tuliliona, ndio maana kwenye wizara ukisikia vile vipaumbele vya kimkakati kwenye wizara vile tumevipata kwa sababu ya kuinteract hivi. Tulivyosema kipaumbele cha kwanza ni utafiti, hili la mbegu mnalisikia wenyewe. Tukasema cha pili uzalishaji wa mbegu za kutosha, hili mnaliona hapa. Cha tatu ugani. Sasa hebu niishie kwenye ugani nieleze hapo kidogo. Ni kweli unaongea na mtu anakuambia niliita afisa kilimo akaja akakuta tango liko pale akaniuliza huu ni mmea gani? Kwa hiyo ulimuita kushauri wewe, lakini anangoja wewe mshauri. Na mimi kwa kweli siwalaumu bwana shamba, hatujawekeza kwenye huduma ya ugani. Na kama kuna kitu ambacho naomba Mungu tubaki hapa tuliopo kwenye wizara kwa muda kidogo tuweze kuleta mabadiliko, ni kwenye huduma ya ugani, kwenye research na kwenye mbegu. Kwenye huduma ya ugani, mtu amemaliza chuo mwaka 90 au 88, hajafanyiwa mafunzo rejea, hana pikipiki, hakuna monitoring, amechukuliwa kuwa ni mtendaji, anakaa nafasi ya utendaji, basi kazi ndio hiyo tu amefanya zaidi ya miaka 20. Kwa hata discovery nyingine sasa hivi, mbegu mpya, namna ya kuotesha, space na kila kitu, hajawahi kuitwa kufanyiwa mafunzo rejea. Tunatarajia atatusaidia hili, tunalibadilisha na tunaanza nalo mwaka huu. Na ndio maana nasema japokuwa bajeti ya Wizara ya Kilimo haijabadilika, na hili nampongeza katibu mkuu wetu na naibu katibu mkuu na watendaji wako wote. Sisi kazi yetu tulisema sisi tunataka hela za ugani ziongezeke. Wakasema hela za ugani, wataalamu, hela za ugani unapeleka TAMISEMI, sio Wizara ya Kilimo. Tukasema tupeleke huko huko kwa sababu ni interest ya nchi, kilimo kiendelee. Tulikuwa tunatumia milioni 603 na hazitoki zote kwa ajili ya shughuli za ugani. Sasa tumepunguza matumizi sehemu nyingine, tumeweka bilioni 11.5 kwa ajili ya shughuli za ugani.
Kwa bajeti ile ile. Na vitu vingi hivyo tunavipeleka TAMISEMI, wala havibaki wizara, lakini serikali si moja tu, rais wake si moja tu, waziri mkuu si moja tu. Kwa hiyo tumekubaliana, tunawapongeza sana wenzangu. Tunafanya nini ili niwatoe hofu? Wote tunawafanyia mafunzo rejea, hasa kwa hii mikoa mitatu. Tunawarudisha na vituo vyetu, kile cha Bihawana tumeweza kukarabati. Wote watarudi tena kufundishwa, na hawatafundishwa kwenye mafunzo mambo ya alizeti tu, watafundishwa mazao yote katika eneo ambalo wanakaa. Tutatafuta watu wa Sokoine University na watu wengine, tutafanya training kuhakikisha kwamba kweli wanakuwa equipped kwenda kutoa huduma hii. Wote tunawapa mobility, tunawapa pikipiki katika hii mikoa mitatu na baadhi nje ya mikoa mitatu, waweze kwenda kutembelea wakulima. Na nimeongea na Mheshimiwa Ummy Mwalimu, tafadhali tafadhali anza kuwaondoa kwenye shughuli za utendaji, kama wanakaimu wa focus kwenye shughuli za kilimo. Na tunajua wanafanya kazi kila siku, tunanunulia mobile phone kwenye bajeti hii, tunawapa phone. Kila afisa ugani, kila kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa atajaza kwenye mobile kilimo application yetu maalum. Ulimtembelea nani? Shida ilikuwa nini? Umetatua vipi? Kwa kama ni kitu hajaweza kutatua, tutajua, wataalamu watashirikiana kukitatua. Lakini huwezi kulala nyumbani tuache kujua kwamba kwenda kutoa shughuli za ugani. Tunawasaidia kwa fedha hizi bilioni 11.5 waanzishe mashamba yao. Kwa hilo la alizeti, kwa haya maeneo ya alizeti, kila bwana shamba atakuwa na shamba la alizeti. Tutamfundisha namna ya kulima vizuri na tutaangalia kama kweli naye analima vizuri, kwa sababu vinginevyo tutajuaje kama kweli anawasaidia wengine kulima vizuri? Lakini akiwa na shamba lake binafsi, tukampa mbegu na pembejeo, itamuongezea kipato chake, atakuwa na raha zaidi kwenye kazi. Kwa hiyo tuna haki kabisa ya kuhakikisha kwamba anapata mashamba, na tunaomba wakuu wa wilaya, halmashauri zote wapeni mashamba walimu. Mashamba yenyewe mnaweza kuwapa tu, wakiondoka wakihamishwa wanarudisha, lakini tutawasaidia walimu. Mashamba darasa yote tunafufua, na nashukuru sana waliopendekeza kwamba hata shule za msingi kama zinaweza zifanye hivyo. Sisi tulipokutana na wakuu wa mikoa wote, Mheshimiwa Waziri Mkuu na makatibu tawala, mkuu wa mkoa mmoja yule aliyekuwa mkuu wa JKT akasema, jamani, mmeweka mikoa mitatu ya kielelezo, wekeni na JKT kama mkoa wa nne. Na tumeshamwandikia waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa barua kwamba yale maeneo ya JKT yanaweza kulima alizeti, tuungane nao, yale mashamba yao ya kulima alizeti, lakini vile vile mashamba darasa. Katika neighborhood hiyo watu wataenda kuangalia jinsi alizeti inavyoweza kulima. Kwa hiyo katika issue ya ugani ukinigusa naweza nikaongea mpaka asubuhi, lakini hili tutalifanyia kazi kweli kweli. La utafiti tutafanya kazi kweli kweli, la mbegu tutafanya kazi kweli kweli, na hili la huduma za ugani tutafanya kazi kweli kweli. Sasa nifafanue kidogo kitu ambacho Mheshimiwa Bashe nilimwambia aweke zile details. Tunachofanya ni nini? Haya mabenki pamoja na TADB. Of course nimeshukuru umepata nafasi ya kuongea kidogo kazi ulizofanya. Kwa sababu bahati nzuri mimi nikienda mara nyingi nikimpigia simu short notice anakuja. Hivi tunaenda kusini huko pamoja. Unakuta sehemu ambazo wamewekeza na changamoto za kutokulipa, kwa sababu naomba hata sisi wabunge tukimsema tuwaseme na ambao hawalipi, kwa sababu wanatuvuruga kweli kweli. Unakuta hapo sisi na tunataka hii benki wakopeshe wakulima wadogo wadogo. Wote hapa nimesikia sio wakulima wakubwa wakubwa. Sasa ukuta wadogo wadogo hawalipi. Tusipo sisi wanasiasa tusiposema kwa kweli tutakuwa tunaunganisha, kwa sababu hizi fedha za umma tu ni fedha za umma, na mtaji alionao lazima apeleke, na sisi tungependa apeleke zaidi kwenye AMCOS. Sasa AMCOS ukisikia hazilipi, naomba na sisi wote tuende tuwasaidie ili wahakikishe kwamba analipa. Kwa hiyo mabenki yote pamoja na TADB wamekubaliana. Nilimuomba naibu waziri, amekaa nao vizuri, makubaliano, watatoa hela za kununua mbegu. Hatuna mbegu za kutosha ndani. Huyu wa ASA na Nitare na ASA mtaongeza kuzalisha mbegu zetu, itachukua 2 years kupata mbegu za kutosha za record na kuendelea kuipurify, lakini tutaleta mbegu kutoka nje kwa kutumia letters of credit. Ni kama vile bure tu, kwa sababu unalipa 2% na unalipa after 1 year. Zile mbegu tutampa msindikaji. Ningependa niseme hili kwa sababu Mheshimiwa mkuu wa mkoa mtatusaidia hata Singida hizo mbegu unazosema. Kwa sasa sisi tunataka tuweze kutrack. Tutashindwa sana kuchukua moja kwa moja na kumpelekea mkulima. Tunachukua zile mbegu tunawapa wasindikaji. Wasindikaji tunafanya nao kazi, wawe na mkataba na wakulima. Sasa kwa wakulima wa aina mbili, wakulima wakubwa wakubwa ni rahisi sana kudili nao kwenye mkataba, ndio kweli. Wadogo wadogo inabidi wawe kwenye AMCOS au kwenye block farming, kwenye mfumo ambao ni rahisi kwa monitor wakiwa kwa pamoja. Kwa hata viongozi wetu mtusaidie, kwa sababu na Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati tuna brief alisema ningependa na wakulima wadogo wadogo Wanufaike. Bila kuwa na wakulima wadogo wadogo kunufaika, tutakuwa tu tunajenga uchumi mzuri, lakini tunawaacha hawa walio wengi. Kwa wote sisi tuliochaguliwa na wananchi, tusaidie na viongozi wetu wa organize kwenye AMCOS, kwa organize kwenye block funding, kwa organize kwenye vikundi ambavyo vinakopesheka kama vikundi. Kwa hiyo mbegu itatoka nje, itakuja, sisi tutakwenda kwa msindikaji. Msindikaji tutasaidiana naye kuingia mkataba. Wakulima wakubwa wote Tanzania nzima, una shamba eka 5,000, njoo unaingia mkataba, mbegu unapewa. Hulipii upfront. Kwa hata bila ruzuku, kumbuke kwamba unachukua mbegu unaotesha kabla ya kuvuna. Utavuna ndio unakata. Kwa kuanzia hapo. Wenye vikundi na kadhalika. Kwa hiyo viongozi wetu mlioko hapa, naamini mkutano wako Mheshimiwa Waziri Mkuu nitasisitiza tena. Halmashauri zote zitusaidie, wakuu wa mikoa, marasi watusaidie. Hii chain, mbegu kutoka nje, wasindikaji, wakulima ama wakubwa ama ushirika au vikundi au mfumo wa block funding, na ndio mbegu zitafikia kule. Unapokea mbegu, hulipi hata senti kwa kuanzia. Wewe kazi yako ni kulima, na nimesema tutajistretch tunavyoweza, tutapeleka huduma za ugani kote ambapo kuna mkataba. Tutahakikisha tunaenda kuwafundisha namna ya kulima. Mimi nashukuru watu kama Pyxus wanafanya hivyo na baadhi ya makampuni, tutashirikiana nao, lakini hatutaacha tusikie kuna mkulima Katavi kule na ana shamba kubwa, alafu mkataba umeenda aje alime kwa namna ambayo haina tija, itatuharibia mfumo wetu wa kukopa mabenki na kununua. Tutapeleka wataalamu kule kukaa nao, kuwasaidia, na tukiweza, ili tutalizungumza mechanization kwa ajili ya kupanda na kadhalika. Siku ya kuvuna sasa, utabidi umuuzie yule aliyekuwa mkataba. Utakuwa unajua bei mapema. Watu sasa hivi wanasema soko soko, hili soko lipo, bei unaijua. Sasa itabidi ukatwe ile gharama ya mbegu. Huduma ya ugani tutakayotoa serikalini tutatoa bure, hatutakukata gharama za kutoa huduma ugani. Sasa namna moja ya ruzuku ni ile kwamba unapewa mbegu hulipii, unakuja kulipa baadaye. Interest rate ya 2% na hutaulipa wewe ile interest rate. Namba moja. Lakini namba mbili, kupitia IFAD walichofanya kwa fedha ambazo wameshazileta upfront, na tutazungumza na wadau wengine. Ndio maana nitaka nitambulishe wa UNDP, wale wadau kujipendekeza tu watuongezee hela. Nimeongea na World Bank, nimeongea na IFAD Rome, nimefanya nao Zoom meeting, nimeongea na Washington Zoom meeting, napiga debe, nitaongea na Bill and Melinda Gates, nitaongea na wadau wengi, tutafuta watakaoweka hela humu. Hizo hela zitatumika kufanya ile mbegu utakapokatwa ukatwe kwa gharama ndogo zaidi.